Zitakuwa bayana siri.
Maalim Saleh, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa ni mtu wa watu, kipenzi wa watu, alikuwa akipenda ibada, sababu mtu anaweza akawa mwalimu lakini hafanyi ibada, lakini Mwalimu Saleh alikuwa akipenda ibada. Na katika sifa zake Mwalimu Saleh alikuwa akiswali misikiti tofauti tofauti, na hili ni jambo ambalo pia limewashinda watu wengi. Alikuwa akiswali misikiti tofauti tofauti. Siku moja nilikwenda Ntyuka, nikakuta salamu zake kwamba yeye ndo anaswalisha tarawehe kule mwezi wa Ramadhani katika msikiti wa Ntyuka, kupita hospitali ya Ntyuka kuna msikiti kule. Lakini Mwalimu Saleh ukiswali barabara 9 utakutana naye, ukiswali Nunge unakutana naye, ukiswali Chamwino unakutana naye. Kwa maana ni mtu ambaye alikuwa hana imaa kwamba yeye ni mtu wa sehemu fulani tu tu. Hili ni jambo la kuigwa. Mwalimu Saleh alichanganyika na watu, Mwenyezi Mungu amrahamu sana. Na tukiondokewa na walimu kama hivi tunapungua, tunapungua, wenzetu wanapoondoka nguvu inapungua. Kwa hivyo maimamu na walimu tuna msiba mkubwa kumzika Mwalimu Saleh, lakini juzi tena tumemzika Mwalimu Yusuf Chang'ombe. Tunapungua kwa sababu walikuwa ni kiongozi, wale waliowaacha wanatatizika, kiongozi wao ameondoka. Kwa hivyo sisi ambao tunabakizwa tuigeni yale mazuri ya wenzetu, na hasa katika mambo ya kuiga, ndugu zangu walimu na maimamu, kama hatuwezi kuacha basi tupunguze mizozo na magomvi, tushirikianeni, tuwe pamoja. Hii dini sio ya mtu, ni ya Mungu. Dini hii ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa magomvi hatuwezi kwenda, lakini kwa kusaidiana tutakwenda mbali. La ya'jazu alqaum idha taawanu, watu hawawezi kushindwa na lolote lile ikiwa watasaidiana, na hawawezi watu kusaidiana ikiwa hawapatani. Kwa hivyo la kwanza kabisa lazima tuwe pamoja. Msomaji wetu wa Qur'ani ametusomea aya nyingi zinahusiana na habari ya kufa na masala ya akhera. Mmoja katika aya aliyosoma alisoma tilka darul akhira, pepo ni nyumba ya akhera. Mwenyezi Mungu ananadi kwamba tumeijalia pepo kwa wale ambao hawataki ukubwa hapa duniani wala hawafanyi uharibifu hapa duniani. Kwa hivyo sisi ili tubaki salama, tuepukeni vitu viwili hivyo. Tuepuke sana kung'ang'ania ukubwa na kutaka uharibifu katika dunia. Na vita zote tunazoziona huko duniani zinaendelea ni hivi vitu viwili. Ukisikia Marekani au Uingereza wanapiga katika sehemu, wanataka wawe wakubwa pale. Kwa hivyo lazima wafanye uharibifu. Kwa hivyo tukiepuka vitu hivi, ndugu zanguni, misikiti itabaki salama, madarisi zitabaki salama, na sisi wenyewe pia tutabaki salama. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe. Mwalimu Saleh ameondoka vizuri kwa sababu ameondoka Muislamu. Hakuna jambo kubwa mtu kama kufa Muislamu, kwa sababu siku ya Kiyama habari zitakwenda ni nyingi mno, lakini itafika mahala kwamba wa motoni watakwenda motoni na wa peponi watakwenda peponi. Qur'ani inaeleza kwamba watakwenda katika baadhi ya Waislamu motoni kwa makosa yao, kwa sababu kuna Waislamu wanasengenya, kuna Waislamu wana vimada, kuna Waislamu wengine wanafanya fitna, kuna Waislamu wanafanya maovu yale na yale. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawatia motoni. Kwa kule kutiwa kwao motoni na Uislamu wao, makafiri watapiga kelele, Watawaambia kiko wapi? Mlikuwa mkijitamba duniani na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mbona tuko sote motoni? Neno hili la karaha sana hili. Hili neno si zuri, kwa sababu tamko kalima ya la ilaha illa Allah inakejeliwa motoni. Mwenyezi Mungu atakaposikia tamko hilo atawatoa Waislamu. Waislamu watatolewa. Waislamu watakapotolewa, makafiri watatamani na wao wangekufa tu japo Waislamu. Ndio Qur'ani inasema yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watatamani makafiri lau na wao wangekufa tu wametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wanatamani warudishwe wawe Waislamu halafu wafe waingie motoni watolewe. Sasa mimi na wewe tunaoishi katika Uislamu, kwanza tuwe kifua mbele kwa kule kuwa Waislamu, lakini Uislamu tunautendea nini? Uislamu ndio ngao yetu ndugu zanguni. Mtu akifa Muislamu ni fahari kubwa, sababu Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu katika maneno yake matukufu alisema, innakum taghlibuna aduwakum, innakum taghlibuna aduwakum. Anawaambia Waislamu waliokuwa wakimuunga mkono, hakika nyinyi mnawashinda maadui zenu. La taghlibuna aduwakum, kwa la ya nafi, asema hamuwashindi maadui zenu, biadadin wala idda, hamuwashindi maadui zenu kwa idadi ya wingi wala kwa silaha mlizonazo. Hivyo si sababu ya kuwashinda maadui. Walakin taghlibunahum bihadha dini, lakini mnawashinda maadui kwa huu Uislamu. Kwa maana maadui wanasarenda kwetu kwa kuogopa Uislamu, hawaogopi kanzu zetu na majoho. Maadui hawaogopi vilemba vyetu, maadui wanaogopa Uislamu. Na ndio wanavyopatana dunia nzima, hawapatani kuangalia mavazi yetu ndo watupige, wanaangalia Uislamu. Kila anayetamka la ilaha illa Allah ni adui yao. Sasa sisi tunaotamka tamko hilo tukoje? Tatizo letu Waislamu sisi, adui yetu mkubwa hatumjui mpaka leo na mpaka kiyama kinakuja, hatujamjua adui yetu mkubwa ni nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia katika aya nyingi kwamba adui yetu ni nani. Inna shaitana lakum adu. Aya nyingine akatuambia fattakhizuhu aduwa. Shetani kumbe ndio adui yetu. Lakini sasa mbona leo maamuma na imamu hawapatani? Leo imamu na mwalimu kwenye sekta moja hawapatani. Ni dalili ya kuonyesha kwamba kumbe maadui zetu hatuwajui. Haya magomvi yote mnayoyaona misikitini, kwenye taasisi za Kiislamu, mpaka taasisi za hija leo zinagombea wateja wa kupeleka hija kwa sababu adui yao hawamjui. Kwa hivyo nakukumbusheni na kujikumbusha mimi mwenyewe kwamba sisi tuna fahari ya kuwa Waislamu, lakini tumjue adui yetu ni shetani na wala sio imamu anayekuswalisha. Hili linasikitisha sana hili. Maamuma, imamu ndiye anayesema ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, maamuma anaitikia amin, lakini hampendi, anapiga kampeni yule yule imamu atolewe. Huyu maamuma hamjui adui yake huyu. Muislamu anamchukia mwalimu, lakini mwalimu ndio huyo huyo aliyemfungisha ndoa ya kumhalalishia ijabu na kabuli ya yeye kuwa na mkewe, lakini hampendi. Ni dalili kwamba hatuwajui maadui zetu. Kwa hivyo mimi nakusihini pamoja na kuisihi nafsi yangu, tumtambue adui yetu ni shetani, wala sio sisi kwa sisi.
Ndugu zangu, sote tunakubali na tunafikiana kwamba katika maisha haya ambayo tunayoishi kuna siku tutaondoka, lakini tutatofautiana katika uondokaji wetu. Juhudi ambayo inatakiwa kwa kila mtu ni kuangalia kwamba ni kipi atakachokiweka kwa ajili ya kesho yake, ni athari ipi ambayo utakaiacha katika dini, athari ya elimu, athari ya kipato, athari ya maarifa. Lakini athari gani utakayoacha baada ya wewe kuondoka? Maanake kila mtu lazima aache athari. Niliacha athari ya mawazo, niliacha athari ya elimu, niliacha athari ya mali, niliacha athari ya kila mtu. Kwa hiyo Kila mtu kwa nafasi yake. Mwalimu aliyotangulia, ndugu zangu, sote ni mashahidi kwamba tangia amefika katika mji wetu wa Dodoma, kazi yake kubwa ni kazi ya dini. Kwa nafasi yake ameitumikia dini, na Mwenyezi Mungu alipomchagua atangulie hakuwa tena na namna nyingine isipokuwa ni mimi na wewe. Sasa tuangalie, na ndio maana moja anatuambia kwamba fakun fi nnasi mithlu lghaitha nafaa, kuwa wewe unapoishi na jamii ni mfano wa mvua. Unapoishi wewe na jamii kuwa ni kama mfano wa mvua inavyoleta manufaa. Jamii yoyote unayoishi nayo inufaike na wewe, inufaike na uwepo wako. Lakini haswa hapa ni dini. Dini inanufaikeje na uwepo wako wewe kwa nafasi yako uliokuwa nayo? Kwa hiyo tunaambiwa kuwa wewe unapokuwa na jamii ni kama mfano wa mvua ambayo inaleta manufaa. Wa mithlu lmiski fauhan fil makani, na huo mfano wa miski namna ambavyo harufu inavyoenea mahala. Yani wewe uwa ni mfano wa miski, uwa mfano wa harufu nzuri, namna ambavyo jamii inavyonufaika na uwepo wa harufu nzuri ile. Yamutu almar'u wal atharu tahaya, mtu anakufa lakini athari alizozifanya zinabakia. Mtu anaondoka lakini athari alizoziacha huwa hazifi. Yeye ndio anahama, lakini athari zake huwa hazifi, haziondoki. Wayabqa dhikruhu tula zaman, na athari zile ama mtu yule anabakia hali ya kuwa anatajwa katika muda wote. Na hii ni sehemu nzuri ndugu zangu, wewe kuwa sasa ni mwenye kutajwa vizuri baada ya kuondoka. Wote tutaondoka, lakini kila mtu atatajwa kwa namna ya athari zake alizoziacha, kwa namna ya kazi zake alizozifanya. Sasa bana anatuambia mtu anakufa, lakini matendo, athari ambazo ulizozifanya zitabakia milele, haziondoki, na mtu yule atatajwa kwa wema. Kuwa sasa wewe na mimi ni katika wenye kutajwa kwa wema baada ya kuondoka katika hii dunia. Ndugu zangu, tumepewa dakika chache, lakini Saidina Ali anatuambia mwisho kabisa, waladatka ummuka yabna adama bakia wannasu haulaka yadhhakuna surura. Ewe mwanadamu, mama yako amekuzaa, mama yako amekuzaa hali ya kuwa waladatka ummuka yabna adama bakia, mama yako amekuzaa hali ya kuwa analia, mama ana uchungu, lakini wewe mwenyewe ulivyokuwa unatoka katika tumbo la mama unakuja duniani unalia. Katika dhamiri zote tuzirudishe hapa. Lakini wanasu haulaka yadhhakuna surura, watu pembeni wanacheka kwa furaha, watu wapo wanashangilia, wanafurahi, lakini mama analia, wewe unahuzunika, unakuja katika dunia hii. Faharis li nafsaka, sasa pupia, ipupie nafsi yako, antakuna idha bakau fi yaumi mautika, iwe sasa siku ile ya kifo chako, wakati watu wamekaa pembeni wanalia, watu wanasikitika, dhahikan surura, uwe wewe ni mwenye kufurahi, mwenye kucheka, mwenye kutabasam, hali ya kuwa unafurahi. Jitahidi siku wakati watu wanalia, siku ya kifo chako wewe, kwa sababu umeona mazingira yako, umeona maishilio yako, uwe ni mtu mwenye kufurahi na mtu mwenye kucheka, hali ya kuwa wanaenda akhera una furaha. Kabla ndugu zangu mtu hajachukuliwa roho yake, lazima aoneshwe sehemu yake. Lazima uoneshwe, kama ni mtu mwema uoneshwe mahala pa watu wema, lakini kama ni mtu muovu lazima uoneshwe mahala pa watu waovu. Sasa jitahidi siku ambapo roho zetu zitakapoondoka iwe tuna furaha ya kuelekea akhera. Ndugu zangu, tuache athari. Kila mtu kwa nafasi yake aache athari. Ikiwa wewe una elimu, acha athari katika dunia hii ambapo utatajwa baada ya kufa.
Ukiwa wewe una mali, acha athari kwa mali zako, zisikufae wewe, zifae umma, lakini ziufae Uislamu. Ikiwa una maarifa wewe, acha athari, kila mtu kwa nafasi yake aache athari ili aje atajwe kwa athari atakayoondoka. Wa ila huna intahaitu, wassalamu alaikum.